Nafikiria kwamba nahitaji huyo kijana akuja.
Hebu nyamaza.
Akishakuja, sababu ni kitu alikuwa amepanga watu wawili. Nataka niwaonyeshe kitu kwa umbali tu.
Kwa umbali wasikie utamu.
Nataka niwaonyeshe kitu kwa umbali alafu.
Daktari, hizi vitu zinakutembelea.
Alafu kitu ingine na daktari asikuwa anafanya anasema wrong information hapa. Story na documents na mimi nimesema sina hizo documents.
Wauna.
Sina documents.
Na
Tokeni hapa. Toeni hizo nguo zenu. Wewe toka.
What's going on?
Toka. Can you get out? This is my house.
unaenda wapi? Hakuna mahali unaenda.
This is my house.
Nataka tujue kitu gani inaendelea. Na mbona unajifunika funika?
Wewe na wewe ni nani? Unauliza who is she?
Mbona unajifunika funika?
This is my house.
Mbona unajifunika funika? Mbona unajifunika funika?
Ni sawa nini?
Tafadhali.
Nimeacha mzungu wangu juu ya kukuwa violent, alafu wewe nakupata threesome.
Okay, babe. We were not doing anything.
Threesome. Why can't you not be genuine? Mimi nakupenda na roho yangu. Si
Leo wana nguvu na bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu iko fresh barida, na niliwaambia kuwa mimi nafanya jitihada zote ambazo zinawezekana ili mambo yawe sawa. Na tafadhali hapa kwa new channel ambayo ni Official Lamonike, tafadhali fanya kusubscribe angalau tuweze kufika ile 61,000 subscribers ambao tulikuwa na hiyo channel nyingine, ama tuzidi zaidi, tuzidishe kabisa tufike 100,000. Unajua mwanzo mgumu, lakini mimi nawaaminia zaidi. Najua kabisa nyinyi ni mafans ambao mnanipenda kiukweli na hamna kinyongo na mimi kwa kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha sana because mimi nimeona watu wengi sana mkisema Aki Lamonike tumekutafuta sana, kumbe ulikuwa hapa. Hiyo kitu inanifanya najihisi mtamu. Anyway, so niko hapa na daktari, na daktari amesema kweli lazima tuwe na kikao kingine because yeye angetaka mambo haya yachukue muda mrefu because yeye anahitaji kusuluhisha hizi vitu kwa uharaka zaidi na mambo yawe fresh zaidi because unajua hiyo ndio furaha yangu mimi na furaha ya daktari. So
Mbona tuko na Faith hapa?
Faith, daktari anafaa kuelezea kiundani because alikuwa ashakuguzia kijuujuu, lakini pia ni vizuri akuelezea kiundani. Uko aje lakini?
Ah, siko vizuri.
I know you're not fine, but sasa ukiona daktari hapa you must be very happy. You're supposed to be very happy. Usiwe na wasiwasi wowote because daktari ako hapa kusaidia.
Unajua pia it hurts me Maina anapitia hivyo juu ya kiburi yake, but also bado nasikia vizuri, yes, vitu, juu I'm very sure vitu zangu zitarudi juu umeweza kunisaidia na daktari amekuja, so I know hapo nitasaidika. We have been in this journey with you, so I'm hopeful, but bado niko tu, niko.
So you still love Maina?
Mbona nimpende?
Mbona unacheka? Mbona unacheka kwa kweli?
Mbona nimpende?
Eh?
Mbona nimpende?
Si ni mtu wako?
Mambo yenye amenipitisha. Wewe unaweza penda mtu anakupitisha mambo kama hizo?
Eh. Anyway, sasa unajua kama mnako.
Wewe unaweza penda mtu anakupitisha mambo kama hizo?
Of course siwezi mpenda. Yeah.
Halafu mbona unaniuliza kama nampenda? Don't be sarcastic.
I'm not sarcastic, my dear.
Wacha kunikasirisha pia wewe, unaniharibia mood yangu.
Yeah. Siwezi kuharibia mood by the way. Na by the way tafadhali, unajua mimi nimekuja kukusaidia, usiwe unakasirika. Unajua ukiwa unakasirika mimi nikisema
Hata una understand chenye na go through.
Of course I know, lakini pia it was just a very question na you're supposed to answer in a very simple way. Hiyo is a very simple question, my dear.
But hata wewe, that's common sense.
Ah no, mimi siwezi make assumption eti umpendi, labda unampenda. Anyway, so daktari, uko hapa kabisa kwa mambo mengi sana na niko hapa na Faith. Faith, mambo?
Poa sana.
Kwaje?
Niko fit.
Sasa nikusalimia nisikie musuli.
Niko poa. Umeniita na nimejileta. So niambie.
Daktari, naomba leo ukuwe mkweli because kuna vitu vingi sana ulikuwa unasema unataka kuzungumzia na mimi nimekupea nafasi uweze kuzungumza kitu kutoka moyoni mwako, na because ulisema unahitaji kusaidia mwanadada because ameyapitia mengi. Just imagine, daktari nilikuelezea kabisa yeye alienda Canada na mtoto mwenyewe yuko huko, alimwacha mtoto, lakini pia ulisema unaweza msaidia apate mtoto wake.
Yeah, hii ndio kazi yangu, ndio maana niko sehemu hii.
Okay, so daktari anaweza kusaidia by the
So unaweza nisaidia nipate mtoto na bwana yangu?
Yeah, of course. Lakini si ulisema hutaki bwana. The only thing is mtoto, the only thing you wanted is a kid, right? That's what matters most. So, ulisema utataka mtoto kama unahitaji daktari.
Bwana yangu basi ataweza kunisaidia na mtoto na everything kama unaweza nisaidia hivyo.
Hiyo sasa tukishamaliza.
Yeah, usiwe na wasiwasi, hiyo atakusaidia. So daktari, hebu sasa mwambie ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa.
Naona niko na msichana mzuri hapa. Unajua hata watoto wangu wasichana pia ni wa brown kama hawa, sababu unajua mama yao ni pia mweupe. Sasa nikionanga watoto kama hawa naonanga ni kama nimeona watoto wangu. Kiufupi tu sitaki kwenda mambo mengi. Msichana umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Faith. Yeah.
Faith.
Yeah.
Nikuulizaje?
Yeah, uliza.
Document za wenyewe unataka kupeleka wapi?
Document zipi?
Unajua sipendangi kuuliza mtu kitu alafu ananiuliza zipi, na unajua exactly kitu naongelea.
Zipi unaongelelea kuhusu document zipi?
Document za wenyewe na uko na mpango gani nazo?
Okay, daktari. So nikikuuliza documents gani ambazo unazungumzia? Si documents na mtu alikuwa nazo ni Maina. Eh?
Document huyo msichana ndiye anajua mahali hizo document zipo. Jambo la pili, kuna kitu ambacho ni wenyewe hamjui, hata huyu hajui. Huyu msichana ambaye anaitwa Faith, waliweza kufanya nyi wenyewe kwa kijenzi, wanasemanga kufanya deal, mipango. Walifanya mpango na kazini yako.
Kazini yake mgani? Mgani? Juu mimi sijui kazini yake.
Mbona kila kitu nakwambia unakataa?
Mgani? Juu si no, we, hebu nyamaza, nyamaza na wewe hujaniita hapa, hujaniita hapa, nyamaza.
By the way, unajua wacha nikwambie Fei. Wacha nikwambie.
Mbona kila kitu ambacho nakwambia
Unajua umekuwa na kiburi.
Hujaniita hapa.
Unajua tutadeal na wewe.
Mimi hata sikujui, sikujui.
Venye tumedeal tu na Maina.
Unanijua na mimi aje? Kwani wewe unanijua? Hata upasi kuongea.
Oh.
Fei, kiburi yako itafika mwisho. Unajua kiburi haisaidii.
Kiburi gani?
Kusema kweli kiburi Fei haisaidii. Daktari.
Tena documents tena kazi, mimi hizo ni vitu zenye sijui.
So unajua huyu?
Inaonekana unajua.
Huyu,
Daktari.
Unanijua mimi?
Yes.
sikuwa namjua.
Au unanijua?
Daktari tuelezee. Hebu tuele.
Sasa mimi sikuwa nakujua.
Unanijua?
Mimi sikujui.
Daktari.
I don't know you.
Kumjua alikuwa anamjua, lakini alikuwa anasema nyinyi mnasemanga kuficha white. Yeye mnasemanga kwa kilugha yenyewe wanasema
Aya.
Ai, daktari.
alikuwa anamjua.
Eh.
Anajua mpaka na kazini yake, na ndio kuna zile vitu alikuwa amepanga, hata hizo document zikitoka anajua mahali hizo document zipo. Kwa hivyo
My closest cousin.
hata ikiwezekana kama mnaweza taka nimuite hapa atakuja.
Gani huyu?
Unaweza muita? Unaweza muita?
Mimi nikifanya mambo yangu atajileta.
It will be good umuite tukikuwa sisi wote na huyu Faith tuone kama atajua kukataa.
No, mi the only person mwenye nilikuwa najua tu Maina pekee.
Juu mi I believe daktari unasema ukweli kila kitu.
So hizo makazini zenu sijui documents kupotea ama nini, hakuna kitu yenye najua.
Kumbe ulikuwa unanijua, kumbe ulikuwa unanijua.
Sijui. Mimi sikuwa nakujua wewe. Wewe si umekuja sijui hapa umeanza drama zako. Sasa mimi sikuwa nakujua mimi. Sasa ndio nakujua.
Kumbe ulikuwa unanijua.
Sasa ndio nimekujua, mimi sikuwa nakujua.
Eh.
Yeah.
So kumaanisha daktari, naomba kujua kiundani.
Sasa
Unajua pia mimi napenda sana kujua kiundani. So kumaanisha huyu hata by the way Sandra na swali nzuri sana. So kumaanisha Faith alikuwa anamjua Sandra.
Sikuwa namjua mimi.
alikuwa anamjua na haja na si hata amemjua leo ama jana, amemjua kwa muda.
Yeah. Hapo na hapo daktari, hapo na wewe uongo. Ulipewa wrong information. Mimi sikuwa najua.
So alipokuwa anamjua, so mbona alikuwa anajifanya mjui?
Wewe na wewe nyamaza Sandra.
Sasa alikuwa anajaribu kufanya kujificha ili wakati ukweli itakuja kujulikana, isemekane kwamba yeye hahusiki, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anajua msichana na bado kuna zile mambo amepanga na kazini yake na ambayo leo ndaiweka wazi. Wacha akatae, lakini ikifika masaa atajua kitu ambacho anamaanisha.
So mambo gani hayo daktari? Because unajua nataka kujua kiundani. Umesema ako na documents. Fay, why are you denying that you don't have documents?
Nauliza document zipi? Mimi hakuna documents zenye niko nazo.
Mimi nauliza documents na kunijua unanijua aje Fei?
Sina documents zipi? Mimi sikujui. Hebu nyamaza wewe kwanza. Mimi sikujui.
Fei really.
Sikujui. I don't know you.
Document za shamba ziko wapi?
Wacha kiburi.
Documents za shamba. Mimi nitajuaje documents za shamba? Mimi sina documents za shamba zozote.
Si wewe ndio ulikuwa na Maina?
No, you should utakuwa unauliza Maina hizo vitu na usijaribu kuniongelesha by the way. Sawa?
Na nitakugonga, nitakugonga, nitakutandika, nitakutandika.
Hujaniita hapa na wewe hapa hivi huyo ati unigonge. Si ukuje mimi unitandike. Sawa.
Hebu ongea ukweli. Ni nini mbaya na wewe?
Mimi uko na
Kumaanisha umekuwa ukinijua, umekuwa ukinicheza ujinga.
mimi najua tu Maina na sikujui.
So ni deal gani wewe na Maina mmekuwa mkifanya?
Siulize Maina, mimi unakuja kuniuliza nini?
Jambo la pili, jambo la pili, hizo agreement.
Siulize Maina. Hadi utanitandika, utanitandika. Wewe ndio mimi ndio sina mikono ya kukutandika.
Sikiliza,
Wewe unaweza kuwa na mikono na uko
Unajiona aje wewe kijisichana hata ukiangalia?
Unajua sitaki kufika level ya kwanza sitaki mwanze
Unajiona aje wewe?
sikiliza,
kutusiana Fay. Fay,
Mama.
sikiliza,
unajua tuko hapa tusaidiane.
Mimi ni mama mwenye pesa.
sikiliza,
Wewe hauna
Mama hata sijui
nazungumza
anything.
unajiona aje wewe?
Hauna pesa,
Ati
Daktari, patia
hauna kitu.
nyenye deal deal deal
zile,
daktari nafasi ongee.
deal.
yes, zile agreement ambazo huyu msichana alinunua nyumba ziko wapi?
Mimi sina any documents. Nishawaambia mimi sina documents. Na sijui ni nini mnaongelea hizo story. Mimi sina documents zozote.
Fei, punguza kiburi. Fei, tumekuja time ya actions. Unaelewa? Usifike ni ile time unaanza kuongea na kiburi, unaanza kutuonyesha kuwa unajua kila kitu.
Na unajua tutaanza action.
Kiburi, sina kiburi.
Unajua Maina tumemwacha.
Ah, wewe nyamaza wewe mama, si unyamaze. Sina kiburi yote, sina kiburi yote.
You know?
Unajua Maina ameonyeshwa fire.
Mimi unaniambia story ya Maina nini? Nasema sina documents zozote mimi.
Sawa.
Na mimi sijui kazini yako.
Ni sawa, ni sawa.
Sawa? Simple.
Mr.
Na ulikuwa
Lamonike,
Yes, daktari.
unanijua?
Oh, mimi nilikuwa nakujua aje? Nikujua nikupeleke wapi?
mi nafikiria kwamba mi nafanya mambo yangu moja mbili.
Ai. Nini?
Huyo kijana ambaye ni kazini ya huyu Atafika hapa na nataka niwagusishe kitu kwa mbali.
Yes.
Ile nimefanyia huyo kijana ni kidogo. Nataka wakati namfanyia mambo yangu sasa, hapo ndio atakubali kusema ukweli. Sasa amekataa, si nyinyi wenyewe mmesikia amekataa. Si umekataa. Usikuje ukasema daktari nisamehe.
Mimi hakuna documents zenye nilichukua mimi.
Hakuna?
Hizo vitu
Hakuna document na unajua kazi ni huyu.
So ulikuwa unanijua.
hakuna, sikuwa nakujua wewe. Wewe wewe uko na kidomo.
Unajua kazini yangu.
Nini si unyamaze? Mimi nimekuongelesha, si unyamaze.
You know Fay, the only way unaweza saidika ni wewe kutaka kutulia na kujulikana ukweli.
Mimi nimesema ukweli, mimi sikuchukua documents zozote na issue zozote muulize Maina. Mimi msiniingize kwa issue zenu, simple.
Okay, so you don't have okay, one thing.
I don't have any document.
Daktari, acha nikuulize na nikiwa very serious.
Sina.
Fay, umesema kwa mara ya mwisho.
And again, and again, kwa hiyo nyumba ni watu wengi walikuwa wanakuja kwa hiyo nyumba, sawa? So wewe hebu nyamaza kwanza nimalize Kenya.
Wewe ndio ulikuwa girlfriend yake for the 2 years.
Wacha kunidistract, sawa? Ninasema kwa hiyo nyumba watu wengi walikuwa wana wewe nyamaza wewe.
Unajua umekuwa na kiburi sana. Unaniona nimenyamaza sana.
Niambie wewe nyamaza.
Unajua unaniona nimenyamaza sana wewe.
Nani anakusikiza hapa?
Haya, ongea, ongea tusikie.
Nasema hivi, kwa hiyo nyumba watu wengi walikuwa wanakuja, sawa? So mkiniweza kuniuliza document, mungeniambia step by step kulienda hivi na hivi. Sasa nyinyi mmenitapa hivi, mnakuja kuniuliza sijui stories za doc.
Daktari anasema wewe ndio uko na
Ah, wewe nyamaza wewe. Ah, wewe siwaambie wewe nyamaza niongee ama niende.
Ah, Sandra, hebu nyamaza.
uende.
Sandra nyamaza, ongea.
Nyamaza.
Uende.
Sandra nyamaza, ongea tafadhali.
Nimesema hivi.
Sandra pia unajua unafaa unyamaze.
Unajua pia wewe, najua unanisaidia.
Kidogo patia Sandra tafadhali, patia nani nafasi kwanza ongea kidogo.
Okay, mimi nilikuwa nasema hivi, as long as tulikuwa na Maina na niliachana na Maina by the way, cause you know mimi niko na dem yangu, sawa? Mi hata sikuwa napenda Maina, sawa? Saa ninasema hivi, hizo stories za documents mngeniita hapa.
Bro, let me tell you one thing. Unajua sisi hatutaki kusikia kama kuna demu yako. Demu yako ni demu yako. What you want right now.
Okay, awe nyamaza wewe.
Hatutaki kujua mambo ya demu yako nini na Maina.
What you want is everything.
Hata hiyo mambo ya Maina I'm not interested.
Sasa kidogo hapo mara kunichanganya.
Eh?
Uko interested na documents zako? Mi sijui documents ziko wapi.
Sasa
Documents enda ulize Maina.
Daktari.
akianza kusema ako na dem, si ni mwanamke.
Yeye ni
Ah, huyo ni
Hiyo haiwahusu, hiyo haiwahusu.
mwanamke.
huyo daktari anasema yeye anafanya mambo yake na we just respect it. Like the thing is daktari, yeye the thing is what we want here ni hizo vitu daktari.
Hiyo haiwahusu.
Huyo okay, haya, zirudishe hizo documents.
Uko hapa juu ya documents, si ndio? Na nimesema hizo documents sina.
Zirudishe hizo documents.
Na hizo stories za
Na unajua
Daktari.
documents, kwa hiyo nyumba ya Maina kuna watu wengi walikuwa wanakuja, wengine hata sikuwa nawajua.
document. You have But umekuwa girlfriend.
So let me tell you, wewe nyamaza wewe. Wewe hebu nyamaza wewe.
Basi umekuwa girlfriend yake.
Si unyamaze.
So umekuwa girlfriend yake. So umekuwa unajua nimekuona sana.
Na wewe umekuwa nini? Na wewe umekuwa nini? Na wewe umekuwa nini? Na wewe umekuwa nini kwake?
Unajua nimekuona sana.
Wewe umekuwa nini kwake?
Calm down please.
Uko na hasira aje?
Sandra, najua kuna hasira Sandra, please calm down.
Wewe umekuwa nini kwake?
Oh.
Wewe umekuwa nini
Unajua mkianza.
Kumbe ulikuwa unajua.
kwake?
Si unaona?
Umekuwa nini kwake?
Ni alikuwa anajua. Ni kama ulikuwa umejua.
Nimejua hata imenye umekaa mkufuatilia vitu zako. Mimi hata sikuwa najua Maina anaweza kuwa na mtu kaa wewe.
So unajua hizo vitu ni zangu.
Oh, si ni wewe umesema saa hii, ni wewe umesema unataka hizo vitu zako ati gari sijui nini nini.
Unaona anajua.
Mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua hizo vitu zote zilikuwa za Maina na mimi sina documents zozote.
Nyamaza daktari amalize
Simple. Sina.
Daktari, anyway.
kuongea.
Ah, wewe usiniambie ninyamaze.
So mi daktari na feel like huyu mwanamke ambaye anajiita Faith ana kiburi sana. Na kusema ukweli mimi I'm always genuine. Si unajua mimi daktari na wewe by the way pia you're always genuine. Na pia Sandra she's very heartbroken na yeye anahitaji vitu zake. Unaelewa? So huyo akianza kuleta kiburi anatuongelesha vile anavyotaka daktari. Do your thing because unajua eh?
Deal na yeye.
Sasa wewe umeniita hapa hivi kusema niko na kiburi.
Deal na yeye.
Of course kuna kiburi.
Yes, uko na kiburi. Wewe
Kiburi gani?
Siuende, siuende,
hujisikii?
Kiburi gani?
enda.
Hujisikii?
Kiburi gani?
Enda.
Hujisikii?
Kiburi gani?
Enda.
Enda.
Mimi nimekwambia what
Si mmekuja hapa kuniuliza story ya documents na mimi sina
Enda.
enda.
documents. Hebu wewe nyamaza wewe.
Uende. Uende.
Hebu enda kama una feel like kwenda uende.
Hebu ambia huyu mama anyamaze
Enda na
Unajua
kwanza.
utarudi hapa.
Hebu nyamaza mama hiyo.
daktari huyu anafikiri sasa tuko na mchezo, si ndio?
Hebu nyamaza wewe. Nyamaza.
Mama yeye unaita nani mama?
Sasa wewe unakaaje? Hebu
Sasa
Unajua.
nyamaza kwanza.
Mimi naweza nikaongea mimi na wewe.
nafikiria kwamba nahitaji huyo kijana akuja.
Hebu nyamaza.
Akishakuja, sababu ni kitu alikuwa amepanga watu wawili. Nataka niwaonyeshe kitu kwa umbali tu.
Kwa umbali wasikie utamu.
Nataka niwaonyeshe kitu kwa umbali alafu.
Daktari, hizi vitu zinakutembelea.
Alafu kitu ingine na daktari asikuwa anafanya anasema wrong information hapa. Story na documents na mimi nimesema sina hizo documents.
Hauna.
Sina documents.
Na uko na kiburi.
Mimi nachukua documents nizipeleke wapi?
Uko na kiburi unasema hauna documents.
Na documents zipi hizo wanasema?
Okay.
Ulikuwa unanijua.
Wow. So daktari, kusema kweli daktari, mi na feel like hawa watu uite huyo kijana umvute vizuri,
Kazi yako ni kuja nyenye, nilikuwa nakujua, nilikuwa nakujua, nilikuwa nakujua nikupeleke wapi?
Na si unaongea.
akuja afikiri kama anakuja ofisini, anakuja kazi kufanya kazi ofisini, kumbe ajui kinachomkuta.
Ah, uongei sana.
Unaelewa? So daktari, wewe do your thing. Kusema kweli mimi nakuaminia na naamini kabisa kila kitu kitakuwa vile tumesema because hiyo ndio furaha yangu. For now, it's bye bye till next time. Lakini una kiburi aje wewe? Unaenda wapi?
Gani?
Unaenda wapi?
Kiburi gani? Sasa hizo ndio vitu ulikuwa unaniitia hapo.
Madam, Unajua ukienda hivyo bado utarudi hapa. So usianze kuonyesha kiburi.
Ah, nikuuliza ulikuwa unaniita sasa nini hapo?
Usianze kuonyesha kiburi.
Ulikuwa unaniita nini?
So hiyo kiburi unaona iko sawa?
Nimekwambia sina documents.
Ndio nakuambia hiyo kiburi unaona.
Ah, hata wewe usiniambie hata.
Oh my goodness. Oh my goodness. Anyway, mimi nikiwa na daktari hapa sina wasiwasi.